Binti, hii ni nafasi yako na unajua kwenye nafasi yako unaweza kufanya nini.
Lakini kwa nini usingekaa kidogo tuzungumze, Butua?
Tumeshazungumza. Kwa sasa tuko kwenye vitendo. Nami nimefanya kitendo kimoja. Kitendo kingine unaweza kukifanya wewe. Usiku mwema.
Ukimya naona sauti, ukisikiliza kwa moyo utasikia kilio changu.
Safi dada, umekuwa.
Nilikupenda kwa moyo usio na mwisho, nikakuona kama pumzi ya maisha yangu.
Sasa umebaki wewe tu ili uweke mambo bayana na kila kitu kikae sawa. Utaficha mpaka lini? Hmm? Fanya maamuzi kama mwanaume.
Kuna muda unatakiwa unyamaze. Sio kila ambacho unatakiwa uongee ni lazima ukiongee.
Vipi? Leo naweza nikakupata?
Yaani unaona kuna matatizo alafu unataka kuongeza matatizo. Una laana sana.
Mimi na wewe nani mwenye laana?
Subiri miujiza, shida imepitiliza.
Hivi huyu anatuchukuliaje jamani? Hmm? Sasa iwe isiwe ni lazima ataoa. Yaani lazima Jazira aolewe.
Lakini shemeji, mimi naona ungemwacha tu. Mimi sioni kama kuna shida yoyote hapa.
Shida ipo tena kubwa sana. Sasa nikwambie tu, iwe isiwe ni lazima Jazira aolewe. Hapa ndio mambo yaende sawa.
Kwa mzee, hivi kwa nini unailazimisha sana hii ndoa? Eh? Una faida nayo ipi yani?
Unasemaje wewe? Faida kivipi yani?
Kwa mfano sasa, huyu ambaye mnataka kumpeleka mbilini, akishindwa utaenda wewe?
We Michael, unaongea maneno gani haya?
Kaka, acha nimwambie tu ukweli. Mambo ya kulazimishana kuoa au kuolewa yashapitwa na wakati. Mambo gani hayo bana?
Kuna muda sio lazima uongee. Kwanza haya mambo hayakuhusu, kaa kimya.
Wewe naongea na wewe. Nitarudi kuzungumza na wewe hili likiisha. Wewe bado mtoto mdogo sana. Na kutafuna huku nakwambia pole. Yaani ile alamba, alamba, ham, ham. Huniwezi kwa chochote wewe. Unaweza sana kuzungumza na kuchonga chonga huo mdomo wako, lakini huwezi kuyaishi mazungumzo. Sasa nitakufundisha namna ya kuyaishi mazungumzo yako.
Au sio?
Au sio nini? Tizame kwanza. Vilemba vile kama dada vile. Wewe, yani mimi na wewe macho macho. Alafu na wewe Abi, akija mkeo mwambie nilipita hapa na nimeshafanya maamuzi ya kiume mimi kama kaka. Jazira, tuondoke.
Nimekusamehe mume wangu. Kufa. Kufa. Nakuchukia.
Hii sasa sio ndoto. Mbona inajirudia kama vile kwenye ndoto tulifikia hivi hivi, baada ya hapa ni kisu.
Nimekusamehe mume wangu. Naomba usifanye chochote kibaya. Naumia. Nimerudi baada ya hasira kuisha.
Na kuahidi mke wangu, kuanzia leo hautopata maumivu yoyote yale.
Ole wako Nilo. Nakujua. Lakini tuachane na hayo. Mimi nina habari njema. Mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Mm.
Mke wangu ni mjamzito?
Mm.
Na huyu nataka umpe mimba eh? Baba, sikujui hunijui. Please, fanya ufanyavyo. Ila hakikisha huyu unamuoa. La sivyo utajua ni wapi kitovu changu kilipodondokea.
Aisee, sasa nimechoka. Nimechoka. Kaeni na huyu binti. Kaeni pia na Abi. Atawaambia kwa nini sitaki kuoa. Na huyu mnayemuona ndiye mwanamke wa maisha yangu. Huyu ndo atakuja kuwa mke wangu.
Wewe unanijibu ovyo wewe? Naona unijui. Sasa mimi ndo mjuba mjubenga. Mti mkavu. Nishavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa. Naona unachezea usiowajua. Sasa hapa nitakuonyesha.
Mzee, mimi sio kama mpole. Yaani mimi sio mpole kabisa wa kiwango hicho. Yaani kuweza kuona kosa alafu nikashindwa kulitatua. Ninachokuomba, kaeni na Abi na Jazila, watawaambia kwa nini sitaki kuoa.
Unalingia huo urefu wako. Sasa nitakuonyesha kwenye sheria. Na kama wewe unajua hivi, sisi tunajua hivi. Mdogo wangu, twende. Sikakupa mimba. Safi, we kidume. Unajua kuwapa mimba watoto wa watu. Lakini nikwambie tu, yajayo yanafurahisha. Shenz Daslam wewe.
Kuna kitu unanificha. Tunaongea na wewe.
Ukimya, naona sauti.
Mambo malaya.
We, Unikome malaya wewe.
Hebu ngoja nikupe elimu moja dada. Unajua hilo sio jina ambalo huwaga anapewa mwanaume hata ikitokea kwamba ametembea na wanawake wengi sana. Ila kwa mwanamke ikitokea ametembea na wanaume zaidi ya mmoja, basi huyo tunamuita malaya. Sasa na kwa kuwa wewe una chembe chembe hizo, basi hakuna budi kukuta hivyo, wewe malaya tu.
Oh. Basi ningekuwa malaya ningekuwa huko kabla harusi mtarajiwa.
Pole sana kwa kutokulijua hilo. Ila ninamuomba Mungu sana akupe moyo wa utu ili uweze kumsaidia. Kitu kingine, usipende sana kutumia kosa la mwenzio kuwa kama sehemu ya msaada kwako.
Mke wangu mtarajiwa, ningefanya nini mimi? Mimi nilikuwa namsaidia rafiki yangu. Eh? Hebu vaa viatu vyangu tuone wewe ungefanyaje zaidi ya kutoa msaada kwa rafiki yako. Hakuna kingine zaidi ya msaada. Nakupenda sana mke wangu, na wewe unalijua hilo.
Inatakiwa mkeo ajue ukweli ulioniambia mimi.
Yeye ndo akuzungumza, hakuna mwingine.
Inaonekana unampenda sana.
Ninatabasamu lakini ndani nimevunjika. Ewe Mola, nipe nguvu nisianguke.
Abi, siwezi tena kwa sasa. Ni mwanamke wangu tena wa muda mrefu sana, na sijawahi kumgusa hata mara moja. Hii yote nilitengeneza heshima ambayo tumeitengeneza sisi toka tuwe katika hayo mahusiano. Amerudi kutoka masomoni, amekuta vitu tofauti. Wewe unahisi naweza kusimama vipi ikiwa anatakiwa nisimame kama mwanaume? Mimi ni mwanaume. Hiki kinachoendelea nataka kisitishwe mara moja.
Sasa kaka, nifanyeje?
Abi, mimi sitosema chochote, nitakaa kimya. Lakini wewe na mwenzio ndio mnatakiwa mnitoe kwenye huu mchezo mchafu, tena mchana kweupe. Siwezi tena.
Ukimya naona sauti, ukisikiliza kwa moyo utasikia kilio changu. Pia loendele peke yake kwa sekunde chache.
Hebu kaa hapo. Yaani huu ni upuuzi. Tena upuuzi wa kiwango cha lami kabisa.
Kaka, kwani mtoto mdogo huyu? Mwache afanye mambo yake.
Wewe, hebu kaa kimya. Mpuuzi wewe.
Kaka, punguza pressure basi.
Sasa nisikilizeni vizuri sana. Kesho kuna sehemu nataka niwapeleke. Nataka kuanza huko kwanza kabla ya kwingine. Sheria ni lazima ifate mkondo wake. Na sheria ni msumeno, ukata huku na huku. Na dawa ya moto ni moto, kishawishi kikubwa ni pombe. Hivyo basi, aliyempa mimba huyu Jazira nitadili naye. Na nataka nimuonyeshe jinsi ya kuheshimu wakubwa.
Na, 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 na. Oh, na, na,